Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo ada, kila mwisho wa wiki huwa kuna ukaguzi katika shule ya Nyasaka Islamic, ikiwemo ni mabweni ya boys pamoja na madarasa yao, pamoja na kwa upande wa girls marumu yao pamoja na madarasa yao. Na hivi sasa ukaguzi unaendelea. Hebu tuone kinaenda kutokea nini au wanafunzi wametuandalia nini katika hili.
I'm about to lose the battle and cross the line. I'm about to make another mistake, and even though I try to stay away, everything around me keeps dragging me in. I can't help thinking to myself, what if my time would end today, today, today? Can I guarantee that I will get another chance before it's too late, too late, too late? Forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the right time for me to repent, repent, repent. Am I out of my mind? What did I do? Oh, I feel so bad. And every time I try to start all over again, my shame comes back to haunt me. I'm trying hard to walk away, but temptation is surrounding me, surrounding me. I wish that I could find the strength to change my life before it's too late, too late, too late. Forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the right time for me to repent.
Mtazamaji, hapa mbele yangu tuko na wanafunzi wa kidato cha 4. Hebu tuanze kumsikiliza mmoja mmoja tuone anasema nini kuhusiana na ukaguzi huu mpaka hapa ulipofikia. Hebu tuone Ziada, unatuambia nini mpaka sasa hapa ukaguzi ulipofikia? Je, unaonaje kwa ukaguzi huu ulipo kuanzia kidato cha 6 mpaka sasa hivi tuko katika marumu ya kidato cha 4? Umeonaje hili katika mchakato huu?
Katika mchakato huu kwa kweli mimi nianze tu kuwashukuru wanafunzi wote, kwa kweli wamejitahidi sana, wamefanya kadri ya uwezo wao na kuweza kufikia lile lengo ambalo tulilipanga. Kwa kweli yani ni wonderful. Yani sijui hata nisemaje, maana kuanzia tumeanzia form 6 mpaka sasa tuko form 4, maroom yote arrangement ni nzuri, vitanda vimetandikwa na mashuka yaliyotandikwa ni kama vile sheria za shule zilizopanga, ambapo ni blue, nyeupe na pinki. Kwa sasa mimi naweza nikasema hivi, kwa hali mimi niliyoiona, naamini kabisa 100% girls were the winner.
Wow. Je, unasemaje labda kwa upande wa boys, tayari mmeshakwenda kukagua au inaendeleaje katika swala hilo?
Ndiyo, katika swala la upande wa boys tumeshaenda kukagua, lakini kule tunaweza kusema kuna improvement ambazo zimefanyika, sio kama wiki iliyopita. Maana wiki iliyopita ilikuwa wako low sana, wakuwa high, lakini kwa sasa hivi kuna some improvement zimefanyika, japokuwa kukuwa kuna uchafu, kukuwa kuzunguka areas DH, kukuwa kuna uchafu, kuna madumu, pia nywele kuzagaa areas around the dormitory, na pia katika maroom kuna wanafunzi wengine hawafuati sheria za shule kama vile ilivyoandikwa kutandika mashuka ya pinki, blue ama nyeupe. Baadhi yao wametandika blanketi, baadhi yao wametandika mashuka ambayo sio sare za shule. Kwa hiyo hiyo inaweza kaleta kukatwa kwa maksi, maana hapa tunachoangalia tunaangalia maksi. Kama tukikuta mtu katandika blanketi na sio sare ya shule, na inatakiwa kutandika, kama unashuka inatakiwa kutandikwa pinki, nyeupe ama blue. Hawajafuata sheria. Kwa hiyo tunaangalia, tunahesabu vitanda ambavyo havijatandikwa mashuka, then tunakata maksi zao.
Aha, je, na kwa upande wa madarasa mmekagua, mmeona nini?
Na kwa upande wa madarasa, Improvement zimefanyika kwa kweli, lakini kuna madarasa mengine hajawa mopped, hajadekiwa I mean. Japokuwa kuna madarasa mengine yamefanya vizuri kwa kweli, arrangement za leo ni nzuri, wamejitahidi kama form 4 boys. Mashallah, wamejitahidi sana, sio kama wiki iliyopita. Wiki iliyopita walimop, lakini arrangement zilikuwa mbaya. Kwa sasa hivi napenda kuwapongeza, wamejitahidi sana na advance pia.
DH kwa upande wangu na nimeisimamia mimi mwenyewe. Kwa kweli nimejitahidi na nifanye usafi na girls wa form 2s, tulimop, tukapanga arrangement nzuri. Yeah.
Mtazamaji, hayo ni mawazo pamoja na idea zilizotolewa na viongozi wa kidato cha nne katika swala zima hili la ukaguzi uliokuwa ukifanyika ndani ya shule ya Nyasaka Islamic kutoka dormitory ya upande wa wavulana pamoja na madarasa wakijumlishwa na mazingira pamoja na kwa upande wa girls mpaka sasa.
Mimi naitwa Shazi Sopora Chuachua, nipo kidato cha tatu, ni dormitory leader. Kwa sasa tumegundua upande wa wavulana ni bora kuliko wasichana, kwa sababu wasichana wamesafisha ndani kwenye vyumba vyao, ila kwenye maeneo ya nje hawajasafisha. Alafu kitu cha pili, wasichana wamejiarrange vizuri kwenye vitanda vyao kuliko boys, kwa kuwa wasichana ni bora kwenye kuremba hivyo.
Najua una hamu kubwa sana ya kujua matokeo haya. Je, ni nani the winner au nani the best katika ukaguzi huu uliofanyika katika madomu ya upande wa boys pamoja na madomu ya upande wa girls? Hebu tumtazame makamu mkuu wa shule Ustadhi Ali Mruma anaenda kusema nini hasa juu ya hili na akatutangazie aliyekuwa mshindi wa ukaguzi huu.
Mchakato wa leo wa inspection ambao tumeifanya kiukweli ulikuwa ni mzuri, na wanafunzi wameitikia kwa hamasa kubwa sana. Sasa jumla ya yote wavulana wameweza kupata marks 55 kupitia marks zao ambao nimezitaja kwa daraja la C. Wasichana wameweza kupata alama 65 daraja B. Hivyo kwa matokeo haya naomba nichukue fursa hii kutangaza kwamba washindi wa ukaguzi wa leo ni wasichana. Kwa kweli wanahitaji pongezi ya hali ya juu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ndipo tunafika ukingoni kabisa mwa mchakato mzima huu wa zoezi hili la ukaguzi, ikiwemo pamoja na kukagua madomitri mbalimbali upande wa boys pamoja na upande wa girls, ikiwemo madarasa ya upande wa girls pamoja na kwa upande wa boys. Na kwa mimi binafsi nimependezewa sana kabisa katika swala hili zima la ukaguzi, kwa sababu inaonyesha jinsi gani na inasaidia wanafunzi kupata motivation pamoja na usafi unaoendelea, hivyo tuna improve katika shule yetu hii ya Nyasaka Islamic kama ulivyojionea. Nikikuaga kutoka hapa Miss TV Habari tarehe 7 mwezi wa 3 2021. Jina langu ni Khadija Rajab Mtengule. Kwaherini.